Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa na bado hujapata wasaa wa kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa Azam Confederation Cup, mchezo ambao ulikuwa ukipigwa hii leo katika uwanja wa Azam Complex, ambapo Yanga wameendelea kuonesha ubabe wao namna gani wamekuwa na kikosi bora na kimeweza kuwapatia matokeo waliokuwa wakiyahitaji. Ameweka wazi kocha mkuu kwamba mzunguko wa atafanya rotation ya wachezaji wengi, na kweli amefanya hivyo, lakini bado ameendelea kuonesha namna gani kikosi chake kimekuwa kinafanya vizuri katika mashindano hayo. Tumeshuhudia magoli manne ya klabu ya Yanga, lakini pia tumeshuhudia goli moja kutoka upande wa Tanzania Prison. Kwa hiyo mchezo umeweza kutamatika kwa magoli 4-1, na ambapo tayari goli la kwanza lilitiwa kimiani na Bakari Nondo Mwamnyeto dakika ya 52, huku Clement Mzize dakika ya 70 na dakika ya 88 akiwapatia Yanga mabao mawili, Aziz Ki dakika ya 85 na kupata goli la penalty, huku magoli ya Tanzania Prison yakipatikana na Jumanne Ifadhili dakika 60 kwa goli la kichwa, mpira uliopigwa upande wa kona, na imeendelea kuonekana kabisa kwamba Yanga mipira ya kona bado wamekuwa wanaendelea kuwa na madhaifu mengi. Kwa hiyo mpaka sasa mchezo umeweza kutamatika hivyo na Yanga kupata tiketi safi ya kuendelea na upande wa robo finali katika michuano hii, ambapo Yanga, Simba, Geita Gold pamoja na Singida Big Stars ndio timu nne ambazo zimeweza kufuzu hatua ya robo finali kuelekea Azam Confederation Cup, mchezo ambao tunatarajia kushuhudia kabumbu safi kutoka kwa vilabu hivyo viwili ambavyo vimekuwa ni vikongwe au vimeendelea kuonesha ubabe wao kwenye upande wa ligi ya ndani, ambapo mpaka sasa Azam Confederation Cup imebakiza timu nne kusudi waendelee kuonesha ukubwa wa timu hiyo ambayo imeendelea kufanya vizuri zaidi. Kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba wamefurahishwa na namna gani kikosi kimeendelea kuwa surprise, kwa maana rotation ya wachezaji imekuwa ni kubwa, lakini bado wameendelea kuonyesha namna gani wanaendelea kuwa na uwezo wa kutafsiri mawazo au falsafa ya mwalimu ambayo anakuwa anahitaji kulingana na mpinzani waliokuwa mbele yao. Waliamini kikosi cha leo watu wengi kwamba wangepata goli moja au mbili, lakini tumeshuhudia magoli mengi yamepatikana, lakini pia tumeona namna gani wamekuza kucheza kwa formation ambayo mwalimu aliweza kuwafundisha. Tumefurahishwa na uchezaji wa Clement Mzize, lakini pia tumefurahishwa na uchezaji wa Aziz Ki, lakini pia na timu kiujumla imeendelea kuonesha ukubwa na namna gani imehitaji kufanya vizuri kwenye michuano au kwenye mashindano yoyote yale ambayo yanakuwa mbele yetu. Mchezo wa leo tulikuwa tunahitaji point, tulikuwa tunahitaji matokeo kwa ajili ya kufuzu kuendelea na hatua ya robo finali. Tunashukuru Mungu tumeweza kufika hatua ya robo finali. Sasa ni maandalizi ya kumtafuta mshindi wa nusu finali tutakayekuwa tumepangiwa, kwa maana mpaka sasa tumebakiza timu nne na timu zote nne ni timu ambazo ni nzuri, tunazijua. Tukiangalia upande wa Geita Gold ni timu nzuri, lakini pia tukiangalia Singida Big Stars ni timu nzuri, lakini pia tukiangalia watani wetu Simba bado nao ni timu nzuri. Kwa hiyo mpaka sasa tunabidi tuwe na kikosi ambacho tunaamini kina uwezo wa kupambana na pressure ya mchezo ambao utakuwa mbele yetu, licha kuwa tutakuwa na michezo mingi hapa ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo wa mbele zaidi, lakini tutabidi tujipange vyema kwa ajili ya mchezo huu. Ameweka wazi kwamba wachezaji wameendelea kufanya vizuri, lakini pia amezungumza kusema kwamba wamefurahishwa na namna gani wachezaji wamefanya rotation na bado wamefanya vizuri, lakini pia amezungumzia majeraha ya wachezaji kama Khalid Aucho, bado amesema yuko fit na ataendelea kujiunga na kikosi hichi, lakini pia amemzungumzia Bernard Morrison, maana watu wengi wamekuwa wakiulizia hatima yake, lakini ameweka wazi kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wa Yanga na muda wote atarejea kambini, kwa maana ameweza kupata mapumziko ya kutosha, lakini pia ugonjwa wake ameweza kutibiwa na sasa kocha mkuu na daktari mkuu ameweza kuthibitisha kwamba yuko fit kwa ajili ya kuweza kujiunga na kikosi kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunategemea kuona mambo mazuri kutoka kwa Bernard Morrison baada ya kuja katika kikosi cha. Ameweka wazi hayo yote, lakini pia kocha mkuu amezungumza, Profesa Nabi amezungumza kusema kwamba yeye anachokiangalia sasa hivi ni kuhakikisha wachezaji wanauelewa mfumo wake. Anataka awe na kikosi ambacho anaamini fulani akiwa yupo, mtu mwingine akiingia bado anakuwa na uwezo wa kuziba pengo na difference isionekane kabisa kwa upande wa wachezaji wake. Kwa hiyo mpaka sasa amesema lengo kubwa analoliangalia yeye kama kocha ni kuhakikisha wachezaji wanakuwa na pasenti sawa, kwamba akitoka Clement Mzize atakuwa yuko sawa, akiingia na Aziz Ki au akiingia Mayele bado wawe kwenye level moja, licha ya kuwa mataifa ni tofauti. Kwa maana amezungumza mpira hawaangalii umri, hawaangalii ukubwa, hawaangalii wapi unatoka. Mpira ni stadi pamoja na juhudi za mchezaji kuhakikisha anakuwa katika level fulani. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba mazoezi anayowapa wachezaji anaamini yatawaweka katika level ambayo mchezaji mmoja akitoka akiingia mwingine bado hatuoni gap kubwa baina yao, kwa maana anataka awe na kikosi ambacho ana uwezo wa kuchagua, huyu akianza atakuwa bado anaweza kumpatia kile kitu ambacho mtu fulani ambaye hajaanza angeweza kumpatia na Kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya vizuri kwenye michuano hii, lakini pia michuano mingine ambayo Yanga watakuwa wakishiriki. Ameweka wazi amefurahishwa na matokeo, kwa maana mchezo wa leo ulikuwa unahitaji matokeo sio pointi, na matokeo ya muhimu yamepatikana. Ameweza kupata ushindi wa goli 4-1 licha kuwa wapinzani hawakuwa wabovu, ila ufundi na ujuzi pamoja na juhudi za mchezaji mmoja mmoja ndani ya dakika 90 ndio zimeweza kuamua. Lakini pia amemshukuru na amefurahishwa na namna gani Clement Mzize ni kijana mdogo, lakini ameendelea kuwa na consistency nzuri ya ufungaji, lakini pia discipline yake imeendelea kuwa kubwa, kitu ambacho kinaendelea kumfurahisha kocha mkuu wa Yanga Profesa Nasri Nabi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno hilo, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za sauti kila siku. Ngoswe Brand, kutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Bye bye.